Sitaki kupata dhambi kwa Mungu. Nikisema sijafurahi nitakuwa namuongopea Mwenyezi Mungu, wakati Mwenyezi Mungu anajua nimefurahi sana na nilikuahidi. Nimefurahi mno. Nimefurahi mno.
Abdul yuko wapi Abdul?
Unajua Abdul Mnyon, kwa nini nimefurahi? Unajua sisi tunaleta siasa sana kwenye mpira. Sisi tumekuwa watu wa porojo sana kwenye mpira. Kufuata misingi sahihi ya mpira tunaacha. Jafeti Gamondi amepeleka ripoti kwa viongozi wa Yanga kwenye usajili. Jamani, nina beki tatu. Mimi nina beki tatu tu. Nina Baka, nina Jobu na Mwamnyeto.
Jobu.
Hivi imetokea bahati mbaya hawa wachezaji wakapata kadi au wakapata injury. Ni nani mbadala? Nipeni beki. Kwa sababu timu ni ya injinia. Na wameshaanza maandamano, injinia hamtaki. Hamtaki tena injinia.
Wapi hapo tena?
Wanasema amekuwa Mungu mtu, anachoamua yeye katika Yanga lazima kinafanyika. Gamondi anakwenda kumwambia unakwenda kuniletea Baleke, unakwenda kuniletea Chama, unakwenda kuniletea Dube, si mahitaji yangu. Mimi nahitaji safu ya nyuma, safu ya ulinzi.
Ya ulinzi.
Ikitokea katika mpira hii ligi tuna klabu bingwa, tuna ligi NBC, inakuwaje?
Na shirikisho ya ndani pia tunayo.
Anakwenda Azam, anakwenda kuweka chuma, mtu anachukua kadi nyekundu. Huyu ana kadi za njano. Tunakwenda na Tabora. Yanga anakwenda kufa goli 3. Unamwambia mwalimu njoo kwenye kikao tuongee. Ungekuwa Jafet tutaenda?
Asiwezi.
Ndio kilichomuondoa Gamondi, alikataa kwenda, akamwambia nakuja kueleza nini wakati ripoti mnayo nisha wapeni. Haya niliwaeleza mapema, yametokea.
Kwa kumbe sababu ilikuwa hivyo. Unajua na Yanga wanatafuta sababu kwa nini ameondoka.
Sasa kitakwimu Gamondi unamuondoa kwa sababu gani Yanga? Hakupeleka group stage, hakupa ubingwa. Timu bado iko katika nafasi ya pili kwenye NBC. Unamtoaje mwalimu? Kwa hiyo Gamondi anaonekana utovu wa nidhamu kwa sababu kamkatalia injinia, anajua injinia hii habari ikitoka nitazalilika. Ripoti nimepewa. Alafu leo unaniita kwenye kikao nije niongee, nakuja kuongea kitu gani? Ripoti unayo. Haya niliyokueleza ndio yametokea leo. Kwa hiyo mimi kama nikuita kwenye mkutano kasome ripoti yangu. Mwanaume kaenda kumuondoa. Anakwenda kumuondoa na mleta mwalimu ambaye hajui chochote, bora mimi Masatu na unafuu kuliko yule mwalimu aliyekuja. Ana njaa kubwa sana. Blaza, unakuwa no.
Usikosee heshima
Ramos mimi na unafuu labda kwa sababu ya rangi yake.
kuzidi, anakuzidi taaluma, anakuzidi
Jana kavaa suti kwa ajili ya kutaka kushangilia goli, wakati juzi kushangilia magoli wakati timu haija train. Kwa sababu angejua kuna mwalimu msaidizi Yanga angebaki, kulikuwa na unafuu. Ndio maana injinia watu wanaanza kumwambia kwamba wewe unaleta Mungu mtu wako haufai. Angemwacha mwalimu msaidizi. Bora angekuja kumuongoza mwalimu mgeni. Angekaa jukwaani akimwambia acha mwalimu msaidizi afanye kazi yake, mimi nione.
afanye kazi yake.
Kwa sababu umekuja kwenye timu ndani ya wiki mbili, hata friend match umeshindwa kuita.
Kwa kupotea Young Africans kupoteza mchezo ule, lawama hasa zinaelekea
Ni injinia na mwalimu wake. Wala ili wala wote ili wana Yanga walizungumza kwa mapana kwamba kati ya mwalimu na injinia. Kwa nini kumpa ripoti kwamba sisi tumetoka kupoteza mechi mbili mfululizo, wachezaji wote wako vizuri. Mwalimu unatusaidiaje katika hili? Mwalimu angeita friend match, hata angetuomba sio tu stesheni ili aone wachezaji wa Yanga namna gani walivyo. Lakini maskini wa Mungu na yeye anakwenda anaenda kitambaa cheupe na wachezaji wake naye.
Ramovic au nani?
Kumbe wanafanyaje?
Kitambaa cheupe tena.
Sasa akafanyaje? Ndio kwenye starehe anapokwenda wachezaji wake, sasa watampeleka wapi?
Walienda kuenjoy.
Brothers, Yanga wanajaribu kutumia nguvu zaidi kuweza kuitoa Simba, lakini haiwezekani. Simba kaweka mizizi sahihi na foundation sahihi ya mpira wa miguu Tanzania. Simba kumtoa alipo ni ngumu kwa sababu ndivyo Simba alivyoumbwa, ndivyo alivyozaliwa. Lakini kikubwa zaidi ni kuambie Jafeti, sisi nitawastua eti nitawastua ni waache.
Usitoe kodi.
Nisitoe kodi.
Nini hicho ambacho unataka kuwashtua?
Narudia tena. Narudia tena. Niache.
Kaka, jirani yako yule unaacha angamie.
Lakini ngoja ni wamenikataza, ngoja niache huko. Lakini brother, acha niitoe hii kodi.
Uvumilivu
Umenishinda. Acha nitoe kodi.
umeshindwa kugandisha.
Na ninavyojua hawawezi. Brother, mafanikio yote ya Yanga yamepelekwa na Haji Manara. Nisikize mimi nakwambia.
Kivipi?
Haji Manara amekwenda kupeleka Yani kupeleka taaluma yake ndani ya Yanga, wakaona Haji Manara kamaliza, ngoja tumtoe Haji. Wanamtoa Haji, wanaanza kurudi walikotoka.
Yaani taaluma ya Haji kwenye mafanikio ya Young Africa inahusika vipi MZEE Masatu?
Ndio Yanga Haji anakwenda Yanga anabeba ubingwa. Yanga anakwenda kucheza fainali ya shirikisho. Yanga amerudi amekwenda kucheza robo. Yanga amekwenda kucheza ubingwa. Kaona sasa Haji kamaliza. Mwalimu wote wa karate afundishi staili zote zikaisha. Anajua mwalimu anaweza akageuka. Lazima baki na staili yake moja kujilinda. Sasa Haji akamwambia, niliyowaeleza amejua nimefika mwisho.
Geuka.
Sasa naishia hapa na kata namba. So mwambie
Yaani kwamba msaada wake ilikuwa ni kuhamisha kodi zile alizokuwa anazifahamu kutoka Simba au ni
Haji ni mtu wa mpira, Haji ni mtu wa mpira. Angalia hata slogan yake. Sawa? Do or die. Na Dube Day. Iko wapi yenye spirit ya kuweza kushinda katika kauli hizo?
Akumbe hadi kauli walipishana.
Haji anawaambia watu leo do or die. Tunakwenda kufa na kupona uwanjani. Alafu kuna mtu anakuja msemaji anawaambia leo ni Dube Day.
Dube Day.
Spirit ya kupambana kati ya maneno mawili hayo, kwenye maneno ya kupambana ni yapi? Do or die au Dube Day?
Hii ni kupambana mpone au mfe.
Ndio nimekuambiaje, waende kumombe msamaha. Tena injinia mwenyewe enda kumombe msamaha Haji.
Akumbe kuna kodi ambazo huwa anawasaidia.
Yule mtu wa mpira anajua, sikatoka sehemu yenye mpira. Haji katoka kwenye chuo cha mpira, katoka Simba Sports Club kwa watu wa mpira.
Kwa hiyo yeye anakaa kwenye nini hizi zinazosikika kamati za ufundi za nje.
Elimu yake tu anajua kwamba nyinyi hapo mkienda hivi mtapuyanga. Angekuwa Haji asingemuondoa mwalimu, angewaambia mtapotea. Sio, unaelewa? Mtapotea
Kwa hiyo kwa upande mwingine alikuwa ni mshauri.
sana tu jamaa, amewasaidia mambo mengi sana. Binadamu ana shukrani tu. Binadamu ana shukrani.
Ana shukrani.
Sasa akaa pembeni anacheka ndugu yangu yule. Kaambia sasa nendeni. Sasa mnajua. Sasa Yanga wanarudi walikotoka, kwenye asili yao ndio wanaelekea.
Siasa kinatakiwa kizingatiwe kwa mwalimu Fadlu Davids, lakini kwa kikosi chake wanaume ambao wanashuka dimbani kuvuja jasho kwa ajili ya kuwapa furaha wanachama na mashabiki wa Simba.
Mwenyezi Mungu anisamehe kwa ile nilosema, sio simaanishi kama nakufuru. Na simaanishi kama nakufuru kama ndugu zangu walivyokufuru. Habari ya robo finali sio story tena kwa Simba, sio jambo la kujadili. Jafet, wewe njoo niulize kuhusu nusu finali. Unaelewa? Robo finali hii sio story tena. Wewe njoo tuzungumze kwenye nini?
Nusu fainali.
Kwenye nusu finali. Robo mimi ni maisha yangu. Kwa sababu kupata pointi 9 Dar es Salaam ni lazima. Wewe njoo tuzungumze habari ya nusu finali, Simba anaendaje kutoka kwenye robo. Lakini kwenye robo finali hiyo pointi 9 au pointi 7, hiyo sio story kwa Simba tena hiyo.
Wana Simba unawaambia nini wanaokutazama hivi sasa? Mauaji.
Mauaji makubwa. Kwa hiyo ndio maana mwalimu anazidi kutengeneza timu yake vizuri. Walimcheka hapa, kacheza na KMC, kaenda kuomba mechi na Pamba. Wale wanamuona kama anavaa masakini kwa maandalizi mazuri. Mnaweza tukakutana timu kwa sababu anajua mashindano ya kafu ni makubwa, kila timu inajiandaa, kila mtu hataki kupoteza, kila mtu anataka aende mbele, kule kuna hela. Sio unaelewa? Kila tu ukienda kuna hela. Sasa hivi umechukua dola 600,000, ukiingia uchukua dola 120,000, mambo yanaendelea. Unaelewa? Milioni mpaka unakwenda Afrika karibu ndio kwenye hela. Kwa kila timu yenye ambayo ina kiu ya kuweza kuwa na mafanikio inajitengeneza. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wawe na afya njema, wazidi kupambana.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Sana.
Lakini ndugu yangu hawa lakini ile iko DC toi. Tuishie hapa.
Tuiache kama
Hii kwambia waweza kwenda kufanya lakini ni ngumu.
hiyo iache.
Hii naiacha.
Hiyo iache.
Hiyo naiacha hiyo.
Iache.
Tutakutana tutaitengeneza. Ngoja kwanza ikafanye kazi kwenye ligi hapo nitakuja kukuambia.
Watu wanajitahidi, wengine wapo ndani ya Yanga. Si ushaelewa? Watu wanajitahidi, wengine wapo ndani ya Yanga kutaka kutupeleka pabaya.
Wanajitahidi kufanya nini? Nani anataka kuwapeleka pabaya?
Wapo wengi.
Kwani injinia anaitakia mabaya Yanga?
Subiri basi. Sijakwambia engineer.
Nani huyo?
Hawa wapiga kelele. Hawa wapiga kelele. Sisi tushapoteza mechi. Uongozi muda wao kwenda kukaa chini kutathmini maswala, kakosea mtu fulani, kakosea mtu fulani.
Ndio huwa.
Sio kazi yako. Hiyo kazi ya kocha. Na uongozi wamekosea wapi? Mambo hayo hapo Simba sio Yanga. Sasa ukiona wewe upo ndani ya Yanga unaongea mambo hayo, shuka igari. Usitutafute la moyoni.
Wakati huo mnasema mambo hayo yapo Simba, hayapo Yanga. Juzi tumeshuhudia baada ya kufungwa watu wa Yanga wengi mlikuwa mkiwawamba wale watu wakizungumza ukweli. Kwani shida ni nini?
Sio kila mtu anavaa jezi ya Yanga akawa Yanga.
Afala walifanya vile kwa Japani.
Sio leo. Na pili, hao kwa wanaongea 99% mlikuwa mnahoji nyinyi, hakuna mtu anavaa jezi.
Kwani inazuiwa mtu kuongea?
Sikiliza nikusimulie. Nikwambie, sisi timu yetu ina falsafa yetu na wao wana falsafa yao. Kwa hiyo usituletee timu nyingine falsafa yao katuletea sisi.
Kwa falsafa ya Yanga hakuna mtu yoyote kuongea.
Falsafa ya Yanga unaongea, ila kuna namna ya kuongea, kuna mipaka ya kuongea, kuna masuala mengine wanaongea uongozi, wewe uruhusiwi kuongea. Kwa hiyo kukiuka, si hatuwezi kukuacha. Hiyo ndio falsafa yetu, kwa sababu kitu kimoja, sisi watu wa Yanga kama Marekani hatuna rafiki wa kudumu.
Kwani wale walikuwa wanazungumza Yanga hii labda washushwe malaika waje kucheza na Yanga, wale hawakukosea?
Wale hiyo kwa wanaifagilia Yanga sio kuponda na furaha. Sawa, hawa sasa hivi wanaongelea Yanga ishafungwa. Kipindi Yanga inashinda hapo.
Kwa hiyo Nasoro, Yanga hii inatakiwa kusifiwa tu, sio kupondwa.
Kama shabiki wa Yanga sasa hivi. Hivyo nataka nikuulize kitu. Wewe ndani mkeo mbaya unaweza kumwambia jirani yako mimi mke wangu mbaya? Si nimekuuliza swali. Wewe ndani una mkeo.
Huwezi.
Unaweza kwenda kumwambia jirani mimi mke wangu mbaya?
Huwezi, ila utazungumza naye.
Ndio kama Yanga.
Wewe umeshazungumza nao?
Ndio kama Yanga.
Wewe ushazungumza nao?
Ndio kama mimi nimeambia viongozi wakae chini waangalie tumekosea wapi.
Kwa hiyo shida ipo kwa viongozi sasa hivi.
Viongozi watajua, atakaa na kocha, atakaa na wachezaji.
Kwa kweli Nasoro, unaona shida iko wapi?
Shida atajua kocha na uongozi. Mimi ninachotaka timu ishinde. Kwa hiyo viongozi watakaa timu ishinde. Shida ipo wapi? Anajua kocha na viongozi. Kwa sababu mimi siingii kambini. Mimi siingii wanapofanya mazoezi. Uwanja wa mazoezi wanafika viongozi na mwalimu. Kwa hiyo mimi nafika kwenye mechi. Kwa hiyo madhaifu yatatokea kwenye mechi, mwalimu atakuwa anayaona na viongozi wanakajua wanayaona, watakaa chini kwenda kutafakari.